Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi kutokea maeneo ya Dampo hapa jijini Arusha. Huku ni soko ni wani. Kata hiyo inatambulika hivyo, na kikubwa kilichotuleta ni simu ya dharura ambayo ilitueleza kwamba kwenye kituo hichi cha mafuta cha KGT kuna moto ambao unawaka na unateketeza sheli hii. Baada ya kufika hapa kituo cha mafuta, tumekuta gari ambayo ilikuwa inateremsha mafuta kuingiza katika visima vya kituo hichi cha mafuta ndilo ambalo lilikuwa likiwaka moto, na huku chanzo kikielezwa na baadhi ya mashuhuda kwamba huenda ni cheche zilizotokana na kuchomelewa kwa moto na baadhi ya mafundi ambao huwa wanafanya shughuli hizo za kuchomelea vifaa mbalimbali vya vyuma kwa kutumia umeme. Cheche hizo zilirukia katika mafuta yaliyokuwa yakitiririshwa katika pipe ama mpira ambao ulikuwa unateremsha mafuta hayo kutoka kwenye gari kuelekea kwenye visima vya mafuta kama hapa ambavyo wanaeleza.
Kwa majina yangu naitwa Esther Rubeni, mimi ni mkazi wa hapa Murieti, nakaa karibu na hii sheli hapa. Kutoka sheli nyumba ya kwanza ya pili. Sasa mimi asubuhi nilikuwa nachota maji hapa sheli hapa. Wakati nachota maji gari ilikuwa ndio imekuja nashusha mafuta. Sasa kuna kaka alikuwa anachomelea hapo pembeni hapo. Katika kuchomelea pale sasa sijui ikawaje. Mimi wakati niko kule ndani kuna jirani yangu naye alikuwa anafua hapa. Nikawa nasikia anatangaza sema jamani zima hapo moto unashika kwenye gari ya mafuta, zima zima. Sasa kutoka hivi nje nikakuta gari ndio limeshika moto. Sasa kushika moto ndio yule dereva kweli kaka amejitahidi, maana gari lilikuwa liko hapa karibu hapa. Akalichukua liko linawaka hivyo hivyo, akalisogeza mpaka pale barabarani mahali ndo mnaona gari liko pale. Ila moto ulikuwa ni mkubwa sana.
Je, chanzo cha moto kilikuwa ni kitu gani?
Ni hapo walikuwa wanachomelea hapo, kuna sehemu wanachomelea hapo pembeni. Yaani kuna sio ni kitu gani, sio ni cheche, sio ni kitu gani, yaani kuna kitu kilianza pale kidogo ndio kikaunga kwenye ili gari la mafuta.
Moto ulikuwa mkubwa kiasi gani?
Mkubwa sana, moto ulikuwa mkubwa sana. Yaani ulikuwa ni mkubwa. Tena hata tunashukuru Mungu maana tungeungua kote hapa, nyumba zingeungua, gari likasogezwa mpaka pale barabarani.
Madhara gani ambayo yametokea?
Sisi tulikimbia tukaacha nyumba zetu tukakimbia, tukawa tunakimbia, tukatolewa tukapelekwa kule mbele maana watu wengi ndio walikuwa wamejaa hapa, watu wamejaa, watu walikuwa ni wengi. Sisi tulifanya kutolewa tukakimbizwa huko ndani. Tukaanza kukimbia, tukaacha nyumba huko ndani wazi.
Sheli kukaa kwenye makazi ya watu, umeona ina athari gani sasa?
Hii ni hatari sasa hapa. Sasa si ni hatari. Kwa tunaomba tu yani serikali tusaidie.
Kuna pipe iliyotokea kupata moto, iliyopata moto ndio ikapanda direct kwenye mafuta hapo kana yanamwagika. Mafuta ambayo kwa yanamwagika ndio moto kaanza kushika kidogo kidogo, ndio dereva akaanza kukimbia, baadhi ya watu sheria hapa wakimbia, hamna mtu hakuweza kusimama. Na baada ya hapo ndio tukapiga simu, na kipindi wanapiga simu na mimi nilikuwepo. Fire wamekuja ndani ya kama masaa na point hivi ndio wanaweza kufika, lakini wamechukua muda mrefu sana mpaka kupata majeraha kwa watu wengine huko wanakimbizana nini, wanaumizana kwa sababu mtu mwenyewe alimechelewa sana mhusika.
Naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni 1. Tuko hapa mtaa wa Muriet kwenye sheli iliyoko maeneo ya Dampo ambapo kuna gari lileta mafuta imeungua, lakini kwa bahati nzuri nyumba hazijaungua na hakuna madhara yote kwa maana ya vifo wala majeruhi, hatujaona mpaka dakika hii. Kwa kifupi, mimi kama diwani siwezi kuifundisha serikali nini cha kufanya, lakini labda nitoe ushauri kwamba sheria zifuatwe, taratibu zifuatwe. Taratibu zikifuatwa wala hatuna shida. Hata mtaani kwa hali ya kawaida wale wanaotii sheria bila shuruti sidhani kama wanapata shida. Kwa hiyo sheria zikifuatwa kila kitu kitakuwa sawa. Maana yake mimi nakazia upande wa sheria, taratibu zote zisimamiwe.
Kwa mujibu wa sheria ni sahihi kuwa na sheria?
Sasa mimi sio mtaalamu wa sheria, lakini kwa ushauri wangu na kwa uelewa wangu, sheli haiwezi kuwa kwenye makazi ya watu na makazi ya watu hayawezi kuwa karibu na sheli.
Tunafuata kitu ukifahamu, Mheshimiwa Diwani.
Kwa hiyo at least distance ingekuwepo, kwa sababu hata fire wangekuja leo tungewalaumu fire kwa sababu hizi nyumba zingeshika moto. Unaweza ukailaumu fire kwamba wameshindwa kuzima moto, lakini nafasi iko wapi? Nafasi iko wapi kati ya sheli na nyumba? Na hao wanaotoa vibali nao wazingatie nini kinachotakiwa kifanyike. Kama unajua ni hatarishi, ungetakiwa umshauri mtu. Vinginevyo tungekuja kusababisha vifo visivyo na sababu. Japo simaanishi kwamba kwa sababu makazi yapo karibu na sheli ndo maana moto umelipuka. Hapana. Hata sheli ingekuwa sehemu yake peke yake bila makazi ingelipuka tu. Lakini pia hata makazi bila sheli yangelipuka tu. Lakini mimi nashauri utaratibu ufuatwe. Utaratibu ukifuatwa, anayetakiwa kukaa mahali panapostahili abaki huko huko.
Taarifa ya hili tukio ilikuwa wakati gani na kinaendelea nini?
Kimsingi mimi ni mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naitwa Oswald Mwanjejere ambaye ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Majira ya saa 5:46 tumepokea taarifa ya wito kwamba kituo cha mafuta kinawaka moto.
Na sisi mara moja tukatoa magari pale kuja kwenye eneo la tukio. Na baada ya kufika eneo la tukio tumekuta kweli kinachowaka sio kituo bali ni gari ya mafuta ambao kwa kiangalia ujazo wake hatujui na ujazo wa lita ngapi. Na baada ya kufika hapa tukaendelea na kupambana na moto. Tunamshukuru Mungu tumekabiliana na moto kwa ukamilifu kama mlivyoona. Baada ya kufika hapa askari wamefika hapa wakaona moto ni mkubwa, wakaomba gari ya pili, na mimi ndipo nikaongozana na gari ya pili kwa ajili ya kuja kuendelea kutoa sapoti kuweza kupambana na huu moto. Na kama mnavyoona sasa tumezima, kilichobaki ni kuendelea kupoza hizi pavement ambazo zimepata joto kali, na mmeona na nyumba ya pili pia ilikuwa imepata joto. Moto ulikuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho ingekuwa rahisi kuweza kuuzima bila kuwa na magari mawili. Kwa hivyo tunashukuru tumetumia magari mawili tumeweza kuzima moto, na sasa kilichobaki ni kufanya cooling, kwa maana kuendelea kupoza maeneo ya kuta, lakini pia na ardhi ya chini ambayo zimewekwa pavement. Hizi pavement zimepata joto. Tukiziacha bila kuzipoza, manake moto unaweza ukatokea muda wote tena, kwa sababu bado yale mafuta katika ile gari yanaendelea kuvuja. Wakati tunaendelea kuwatafuta wamiliki wa kiwanda, I mean wamiliki wa kituo hiki cha mafuta na wamiliki wa gari, katika kuona namna bora ya kuweza kuyapunguza yale mafuta, kwa sababu tunatafuta angalau wayahamishe kutoka kwenye ile gari ambayo yanavuja. Kwa sisi tumefika gari ikiwa imesogezwa mbele, na kama mlivyoona gari ilikuwa bado iko on, inaunguruma, imekuja kuzimwa baadaye baada ya sisi kuja kwa tumekamilisha kuzima moto.
Aliwapa taarifa za moto kutokea hapa ni mmiliki wa eneo au ni wasamaria wema?
Hapana, mimi kwa mfano aliyetupigia simu anaitwa, unapopiga simu piga simu 114, unamtafuta mwandishi wa habari ndo umpigie simu kituo hiki cha mafuta na wamiliki wa gari katika kuona namna bora ya kuweza kuyapunguza yale mafuta, kwa sababu tunatafuta angalau wayahamishe kutoka kwenye ile gari ambayo yanavuja. Kwa kimsingi hali ndio inaendelea.
Wao ni kama wametoroka, wako eneo la tukio.
Hatuwezi kusema wametoroka kwa sababu kwanza hatujui waliokuwepo hapa ni kina nani. Kama nilivyosema, mpaka sasa hivi tumefika hatujui aliyehusika ni nani, ila tunachokiona tunaona gari moto ulipoanzia sio pale ambapo gari ipo. Inavyoonyesha watu walikuwa wanapambana wenyewe kukabiliana na huo moto.
Sasa kwa tafsiri hiyo ni kama huwa hamtoi huduma hapa za kiusalama kwenye hichi kituo cha mafuta, kiwango ambacho wamiliki hawafahamu kwamba kuna hiyo namba na hawafahamu kwamba dharura hii ilitakiwa wawajulishe nyinyi.
Hapana, hapana, nafikiri hiyo sio kweli.
Mnatoa huduma gani hapa?
Hapa tumefanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto, lakini wamepewa elimu namna ya kukabiliana na majanga ya moto. Yamkini ndio maana unaweza kaona hii ni foam, ni powder, dry chemical powder. Kama wangekuwa hawana ujuzi wowote, maana yake hata hii dry chemical powder wangesiitumia. Wamejaribu kukabiliana nao wao wenyewe kabla ya sisi kufika. Kilichowashinda ni kwamba moto ushakuwa mkubwa. Ukishakuwa mkubwa tena hata wewe uwezi. Vile vifaa ni vifaa vya moto wa awali. Na unaweza kaona gari tulizokuja nazo sisi ni mitambo mikubwa ambayo kwa kawaida ndo yenye madhubuti kuweza kuzima moto kama ule. Na kwa taharuki uliyoiona uwezo kuzima moto kwa kifaa kidogo.
Imekuwaje sasa baada ya ajali hii kutokea wameshindwa kuwafahamisha nyinyi, wanaogopa au hakuna urafiki wa kiwango hicho kwamba ajali ikitokea wanakimbia na kutelekeza mali zao bila kuwahusisha nyinyi ambao kila wakati mnakuja kuwapa elimu na kuhusika kwenye kuwapatia vifaa vya kudhibiti moto?
Mimi nafikiri siwezi kusema, ukiwakuta wenyewe wanaweza kukujibu kwa nini wameondoka. Mahusiano tunayo, na ndio maana hata tulivyopigiwa simu na wananchi tumefika. So umeona tumefika. Na kazi yetu sisi sio kumjua mmiliki ni nani. Tunakuja kumjua mmiliki baada ya kazi kukamilika, ili tuweze kujua ni nini kilikuwepo. Hata kiwango cha mafuta, idadi ya mafuta hatujui, hata wananchi hawajui. Kwa wale waliohusika ndo wangeweza kufahamu. Na kama unavyojua, tukio kama hili wananchi hawawezi wakalipokea kwa upendo au kwa furaha sana, maana ni tukio kubwa ambalo linahusisha hata nyumba zao ziko jirani, si unaziona? Kwa hata kama ni wao hawawezi wakawa wamesimama hapa, na inawezekana ni miongoni mwa watu waliopata madhara ya kitaharuki, sababu inawezekana mtu kafaint au kafanyaje. Tumeambiwa wengi wamebebwa, wamekimbizwa maeneo mbalimbali ili kuepukana na hili tukio. Tukio ni kubwa, kwa kustuka ni kila mtu. Ni sawa unavyomuona dereva anaendesha gari, akipata ajali usitegemee utamkuta eneo la ajali, aidha kwa kuchanganyikiwa ama kwa jambo lolote ambalo linaweza likamfanya yeye akose kuwa na utulivu.
Mwisho kabisa, kumekuwa kuna hichi ambacho kinaelezwa na wananchi kwamba hii sheli ipo karibu na makazi ya watu na huenda madhara ingekuwa makubwa zaidi. Kwa ulinzi na usalama, na jukumu lenu ni kufanya uokoaji, ni sahihi kuendelea kuwepo hapa kwa namna mnavyoona usalama, ama mtashauri baada ya hili kutokea sasa watu waliopo karibu ya hii sheli waondoke au sheli iondoke, wabakie kuwa sehemu sahihi?
Kimsingi Hivi vituo vinajengwa kwa mujibu wa sheria na mujibu wa utaratibu. Walioidhinisha uwepo wa kituo hiki ni EWURA. Nafikiri EWURA wanajua taratibu zao zikoje. Sisi kazi yetu wazimamoto ni kuangalia usalama. Na ndio maana hata wananchi tuliofika hapa tumewaambia na tumeshukuru wameepuka, wamekimbia kwenda maeneo ya mbali. Sasa ukiniuliza mimi kama binafsi, mimi naona mamlaka zinazohusika na utaratibu yawezekana zimezingatia vigezo. Lakini kwa maoni yangu mimi binafsi ni kwamba kituo kilivyo, wananchi wamekisogelea sana kituo. Sasa siwezi kusema ni wananchi, maana sijui nani alianza kati ya kituo na wananchi. Lakini nafikiri kituo kina leseni zote kuwepo hapa, na inawezekana waliokuja kukiidhinisha kiwepo hapa wamezingatia utaratibu wa kisheria kwamba ni nini kifanyike, kituo kiwe wapi. Kwa nafikiri kingekuwa eneo ambalo sio sahihi, yamkini wangesipata kibali au leseni ya kuendesha hii biashara.
Wakati yote yakitokea katika eneo hili, elimu ya uokoaji na majanga bado inahitajika kwa kiasi kikubwa, maana wakati haya yote yakitokea hapa, mamia wananchi wamekimbia kuja hapa na kuzingira eneo hili kushangaa kile kinachoendelea. Endapo ungetokea mlipuko wowote, ungeweza kusababisha vifo vingi vya watu waliofika hapa kwa ajili tu ya kushangaa kile kinachoendelea. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.